Ubungo ni jimbo la Chadema, nasema uongo? Mheshimiwa mbunge yuko hapa? Amekimbia kidogo. Lakini tunajenga hapa kwa sababu maendeleo hayana chama. Na ndio maana ninawaomba Watanzania wenzangu wote wa vyama vyote, hebu tujifocus katika masuala ya maendeleo. Tunachelewa mno. Tunachelewa kwa mambo yasiyo na msingi, yanatupotezea muda. Mnahangaika, mnaposti kwenye maviposti hivyo vyenu, mara hili mara hili, mpaka watu wengine hata wanaingilia uhuru wangu wa kuniambia nifanye hivi. Mimi huyu niingilie, ukiniingilia ndio umeshapoteza kabisa. Mimi ni rais ninayejiamini, ni rais ninayejiamini. Siwezi nikapangiwa mtu, ninapanga mimi, kwa sababu hata siku ya kwenda kuchukua fomu nilichukua mwenyewe, hakuna mtu aliyenishauri. Niliamua mimi mwenyewe kwamba mimi nafiti kuwa rais. Kwa hiyo nitaamua mwenyewe nani anatakiwa kuwa wapi. Kwa hiyo Makonda, wewe chapa kazi. Nasema chapa kazi.
Atakulia. Pia pesa sio Makonda. Pia pesa Makonda.
Swala la kuandikwa kwenye mitandao sio tija kwangu. Hata mimi ninaandikwa kwenye mitandao. Kwa hiyo nijihuzuru urais? Chapa kazi sio tija kwangu. Hata mimi ninaandikwa kwenye mitandao. Kwa hiyo nijihuzuru urais? Chapa kazi. Hapa kazi tu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tunapoteza muda mwingi kwa mambo yasiyo ya msingi. Tunapoteza muda mwingi kwa Watanzania. Watanzania wana shida nyingi za kufanya. Wanahitaji maji, wanahitaji barabara, wanahitaji elimu, wanafunzi wa chuo kikuu wanahitaji wapate mikopo, ni mambo yote. Wanahitaji afya nzuri. Hilo ndio jukumu letu sisi viongozi. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Tanzania wenzangu wa vyama vyote, tusijisumbue sana na mambo yasiyo ya msingi, yanatuchelewesha. Mimi huwa nafurahi tungekuwa hata kwenye mitandao hii tunapata advice ya mambo namna ya kufanya kazi. Tumepoteza direction, tumeanza kujadili personalities. Watu wenye brain nzuri huwa wanajadili idea, sio personalities. Kwa hiyo nina uhakika ndugu zangu wa Tanzania na wana Dar es Salaam mmenielewa. Mimi huwa sionyeshwi njia ya kupita. Njia ya kupita nilionyeshwa na chama changu kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuchape kazi kwa manufaa ya Watanzania, na ndiyo maana ninamshukuru sana rafiki yangu. Ameniambia kila chochote nitakachokuwa nahitaji ninampigia direct. Amenipa simu yake ya mkononi, na mimi kwa kweli nitamtesa kweli kweli. Hayatusaidii hata kupeleka watoto wetu shuleni, hayatusaidii hata kupeleka watoto wetu kunywa maji, hayatusaidii hata kupata dawa za hospitali. Lakini haya ndiyo yanachukua muda wetu mwingi, wana Dar es Salaam. Tuzungumze uchumi, tuzungumze Watanzania na maendeleo yao. Hayo ndiyo mawazo yangu. Tujielekeze katika mambo ya maendeleo. Tutajenga nchi yetu vizuri.
Maendeleo hayana chama, na ndiyo maana nimefurahi sana kumwona mstahiki meya hapa ni wa Chadema. Hebu simama mstahiki meya.
Great pleasure and honor to be here with you. We are with you. Tanzania's future is in your hands. We have great faith in your leader, and we will build this overpass in less than 30 months, we promise.
Anasema yuko pamoja na ninyi, na kesho yenu ni kesho yake, na watahakikisha hili daraja linajengwa kabla ya miezi 30 liwe limekamilika. Sana, asanteni na Mungu awabariki sana.